Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amemwelekeza mtendaji mkuu wa Wakala wa Barabara za Mijini na Vijijini TARURA kuwasilisha majina ya wakandarasi wababaishaji kwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Wizara ya Ujenzi na Bodi ya Wakandarasi kwa ajili ya hatua stahiki. Waziri Mkuu ametoa maelekezo hayo jijini Dodoma kwenye mkutano wa kazi uliowakutanisha Ofisi ya Rais TAMISEMI, TARURA na wakandarasi, ambapo wamewataka wakandarasi kujiridhisha na kazi wanazopewa.
TAMISEMI tuchukue hatua stahiki kwa halmashauri zinazoshindwa kutekeleza kazi za matengenezo ya barabara kulingana na mikataba na makubaliano wanaita annual performance agreement zilizowekwa. Mbili, usimamizi wa taratibu za utoaji wa zabuni ufanyike kwa umakini sana na kwa kuzingatia sheria na mikataba ya kazi sainiwe kwa wakati. Lakini tatu, tathmini ya zabuni zizingatie sheria ya ununuzi wa umma na pia tathmini hizo zihusishe upekuzi ili kupata makandarasi wenye uwezo na kukidhi vigezo stahiki. Kuwapata wakandarasi pia bodi inaweza kusaidia ikachangia kutuambia huyu hatatuangusha, huyu atatuangusha mpaka atakapojiimarisha. Eneo jingine ni hatua za kinidhamu ziendelee kuchukuliwa kwa watendaji wote wanaothibitika kusababisha kazi kuwa mbovu na upotevu wa fedha za TARURA kwa sababu tu ya kutosimamia vizuri, na wakati mwingine kwa sababu ya yeye kuwa ndo wa kwanza katika kumuomba mkandarasi 1, 2, 3, 4 na kumkwaza mkandarasi. Kukunyima anashindwa, anaogopa utamnyima ya kazi ya pili. Anaamua kutoa huko, amenyongeka, anajua kazi haimalizi, kwa hiyo anakuja tu anafanya ujanja ujanja, na wewe huwezi kumlaumu kwa sababu unajua ulichokifanya. Haya pia nayo lazima yaangaliwe kwa kina. Tano, mtendaji mkuu wa TARURA awasilishe bodi ya usajili wa makandarasi orodha ya makandarasi wanaobabaisha, na awasilishe nakala hiyo kwa waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, awe nayo, ajue kwamba tuna wakandarasi wababaishaji. Lakini pia nakala, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, peleka Wizara ya Ujenzi na kule TANROADS wajue kwamba mkandarasi huyu ni mbabaishaji. Sisi tunahitaji ubora na tunaamini Mtanzania yote tunampa kazi ataijenga kwa ubora. Ndio matumaini yetu. Kwa sababu unapobabaisha mnatulazimisha kuchukua hatua ambayo si lazima ichukuliwe. Sasa tungependa na wewe ushiriki, isaidie kupata chochote na kuendesha maisha yako. Saba, mkandarasi ni vyema wakajiridhisha na aina ya ukubwa wa kazi kama nilivyosema kule mwanzo, mnayoomba, mazingira, eneo la kazi, ili muweze kujaza gharama za miradi kulingana na uhalisia. Hiyo nilisema vizuri mwanzo, nilikuwa nairudia kama maagizo kwenu kwamba muwe mnajiridhisha wakati wote, kazi hii mnayoiomba iko wapi, mazingira kule yako wapi, mahitaji yake ni nini. Alafu unapojaza hata kiwango cha kazi ile unajaza kwa kiwango halisia. Nyingine ni wakandarasi mnaomba kazi, ni vyema mkawa na mitambo na wale wanaokodisha wakawa na mipango ya ukodishaji wa vifaa hivyo mapema ili waweze kutekeleza majukumu yenu kwa wakati na kwa kiwango na ubora unaokusudiwa. Hili nimelieleza na nirudia kwa msisitizo. Wakandarasi mnapolipwa, elekezeni fedha mnazopata katika mradi ule uliokusudiwa ili kufanya matumizi yake kuwa sahihi. Nimelieleza vizuri na hapa nilikuwa narudia. Wahandisi wa TARURA, simamieni miradi hii kwa weledi, uaminifu, uadilifu, huko mkizingatia mikataba, lakini pia na wewe mwenyewe performance yako. Performance yako inahitajika zaidi. TARURA, usanifu wa miradi vipaumbele ufanyike mapema kabla, badala ya kusubiri mpaka fedha zipatikane. Vipaumbele fanya mapema kabla unapokuja na fedha unakuwa tayari umeshajua. 60% ya kazi za TARURA zitangazwe mapema bila kusubiri mpaka mwaka wa fedha uanze, ili amelifafanua zaidi Mheshimiwa Waziri kwenye maelezo yake.
Na inapoanza mkandarasi anaanza tu mara moja na kazi na tunaendelea. TARURA ijenge uwezo wa wataalamu wake katika eneo la usanifu ili kusiwe na ulazima wa kila kazi kufanyiwa usanifu makao makuu au wasanifu wa miradi kusimamiwa na wataalamu wa makao makuu. Kwa lazima usanifu ufanyike makao makuu? Eti lazima hiyo. Tuwajengee uwezo wahandisi wetu kwenye mikoa na wilaya, wakati mwingine mambo mengine yaishe huko huko badala ya kuhamia makao makuu. Ingawa pia na nyie hamwezi kukataa kwa sababu kuna safari ya kuja Dodoma. Kuja kukutana na injinia na mainjinia pale kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini muhimu sasa tuwajengee uwezo, kazi nyingine wafanyie kule kule. TARURA, tumieni wataalamu washauri katika kusimamia usanifu wa miradi. Wataalamu hao wanaweza kuwa kwenye ngazi ya kanda, mkoa, kulingana na ukubwa wa mradi, na wapate kutumika ili tusaidie na sisi pia katika kufanya kazi yetu kwa usimamizi na ushauri mzuri. Nafahamu kuwa bodi ya mifuko ya barabara inafanya ukaguzi wa kiufundi wa kazi za barabara kila mwaka. Kwa kuwa ofisi ya Rais TAMISEMI ni sehemu ya bodi hiyo, inaelekeza kwamba pamoja na kuwa na ukaguzi unafanywa na baadhi ya miradi, kwa baadhi ya miradi ukaguzi unaofuata uangalie miradi yote ya maendeleo ili kujua mingapi imekamilika kwa wakati, mingapi imefanyika kwa ukubwa uliotakiwa na mingapi imefanyika kwa gharama iliyopangwa, ili tuweze kujua ukubwa wa tatizo na kutafuta ufumbuzi wa changamoto hiyo, changamoto ambayo wakati wote tumekuwa tunahangaika nayo. Kwa bodi ya mfuko wa barabara, fanyeni hivyo. Watumishi wa TARURA, jiepusheni na kujiingiza kwenye kazi yenye mgongano wa maslahi. Nimeeleza vizuri, hilo ni sehemu ya agizo. Shika mawili moja umponyoka. Kwa hiyo wewe zingatia maadili yako. Viongozi wa TARURA katika ngazi zote, fanyeni kazi kwa uwazi bila upendeleo. Taarifa za maandalizi ya miradi zifikisheni halmashauri ili na wao wajue mpango wenu. Wilaya na mkoa pia taarifa ya utekelezaji ziende ngazi ya mkoa. Na Mheshimiwa Waziri hapa amefafanua baada ya kuwa Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge Mama Sita aliposisitiza kuhusisha, kuwashirikisha wanasiasa, alikuwa anazungumzia wananchi kwa ujumla wake. Na sisi tunavyo vyombo maalum kule kwenye halmashauri, tuna baraza la madiwani. Mhandisi, nenda wasomee taarifa, kwa sababu wao ndio wanakuja kueleza barabara. Sasa ukieleza wewe haupo, hakuna anayepokea, na halmashauri wanaona si jukumu lao. Wewe mwenye mtoto nenda sema, mtoto wangu huyu